Ndugu dada katika Kristo, ninakukaribisha tena mara nyingine katika kipindi kizuri hiki ambamo tunaendelea kubarikiwa na mafundisho ya unyumba, wale wanaojiandaa kwa ajili ya ndoa tayari na wale ambao wameingia katika ndoa. Kila mara tunakutana siku ya Ijumaa kwenye channel yetu katika kipindi hiki kizuri, na yule ambaye anawapeperushia kipindi hiki ni Pastor Avulikirwa Kikenza Jemiel, ambaye kila mara tutakutana nanyi katika kipindi hiki. Mbele utazame video hii, ninakualika ubonyeze na uweze kufurahia channel yetu na uweze kusambaza kwa watu wengi waweze kubarikiwa, na mara tuweze kuendelea katika vipindi mbalimbali. Basi Mungu akubariki, tufuate yanayekuja. Nakualika leo tuweze kutafakari vizuri kwa ajili ya namna ndoa zinavyoendelea na magumu mbalimbali ambayo wanandoa wanazipitia, na nilipenda leo tuweze kujibia kwa jambo moja ambalo watu wengi wanaendelea kujiuliza kuhusu kwa nini yale ambao wanatarajia katika ndoa hayafiki kufuatana na namna vile walivyopangilia. Leo nilitaka tuzungumzie uwekezaji katika ndoa yako. Wakati unapotamani kuwa na ndoa nzuri na unapokuwa na haja ya kuishi maisha mazuri katika ndoa, je, umejiuliza swali ya kutambua ni mambo gani ambayo umeyawekeza katika ndoa yako? Tunapozungumzia uwekezaji katika ndoa, uelewe ya kwamba kila mara watu wanapoanja ndoa kuunda, kuna nguvu za mume na kuna nguvu za mke ili waweze kufikia kiwango cha kutengeneza hiyo ambayo ni account ya ndoa yao. Ndiyo maana siku ya leo nilitaka utambue ya kwamba kila mara yale ambayo unawekeza ndani ya ndoa yako na ni yale ambayo unayaishi. Hauwezi ukawekeza vitu vibaya katika ndoa na utaki kuishi vitu vizuri katika ndoa. Neno kuwekeza inaonyesha ya kwamba wewe mke, yale utakayoyawekeza lazima yaendane na yale ambayo mume aliwekeza ili muweze kutengeneza ndoa inayo furaha. Sura ya ndoa yenu inafuatana na uwekezaji mnayoweka katika ndoa yenu. Kuna watu wengi ambao wanathamani kuishi ndoa inayokuwa tofauti na ndoa za wengine. Wanataka waishi kuishi ndoa za filamu. Wanataka waishi katika ndoa ambayo inakuwa na hali ya uchumi iliyo nzuri. Kuna wale ambao wanataka waishi katika ndoa za kusafiri katika nchi mbalimbali. Lakini ili ufikie kiwango cha kuishi katika ndoa kama na hii, lazima uwe umewekeza vitu vitakayokurahisisha uweze kuishi zile ndoto zako katika ndoa. Ndugu yangu, elewa jambo hili ya kwamba yote tunayoyaishi yanaendana na uwekezaji wetu. Tuelewe ya kwamba tunatembea kwa miguu ya uwekezaji katika ndoa. Mke, ulipokuwa katika uchumba wako pamoja na mume wako, uliwekeza jambo gani ambalo leo unataka uishi katika ndoa yako? Wewe mume, ulipokuwa pamoja na mke wako katika uchumba, unadhani muliwekeza vitu gani ambavyo leo lazima uone matunda ya vitu hivi? Ndoa ni account kama akaunti za benki ambamo munawekeza vitu ili muweze kupata matunda. Hamwezi mkatafuta ndani ya ndoa vitu ambavyo hamkuwekeza. Kama vile hauwezi ukaenda kwenye benki na kutafuta pesa ambazo haukuwekeza ndani ya benki. Ndoa ni kama vile watu wanapotengeneza vyakula, wanapofanya vyakula, vile vyakula yale ambayo uliyaweka ndani, matunguu, vitunguu, mambo mbalimbali, yale ndiyo yanatengeneza mboga ambayo utaikula. Hauwezi ukatamani ule matunguu katika mboga ijapokuwa haukuweka matunguu. Ni vile ndivyo katika ndoa, unapoweka vitu na ni vile unavyoviishi. Hata Biblia inasema ya kwamba yale tunayoyapanda na ni yale tunayoyavuna. Inamaanisha ya kwamba uwekezaji wako ndio unatengeneza akaunti yako ya ndoa. Ndugu yangu, nilitaka leo uelewe jambo hili na uweze kubarikiwa. Ikiwa wewe ni mwanamke, ujue ya kwamba ukiwa mwaminifu unawekeza uaminifu katika ndoa yako, na mume wako anawekeza kutokuwa mwaminifu, ndoa yenu itakuwa na mgogoro. Lakini ninyi nyote mkiwekeza uaminifu, mtatengeneza ndoa ya watu wanaotembea juu ya miguu ya uaminifu. Ni yale ambayo tunayawekeza ndiyo ambayo yanatengeneza mfumo ya ndoa.
Fundisho hili na semina hii, elewa jambo hili. Ili uishi amani, uishi raha, uishi uwepo bora, uishi upendo na uishi uaminifu, lazima uwekeze amani, uwekeze raha, uwekeze uwepo bora. Ndoto zako lazima ziendane na uwekezaji wako ndani ya ndoa. Usitamani vitu vizuri ndani ya ndoa ijapokuwa haujawekeza vitu vizuri ndani ya ndoa. Lazima ukitaka kuishi maisha mazuri, wekeza ndani ya maisha yako vitu vizuri. Ndiyo maana nilitaka ujue kwamba unayoyaweka ndani ya ndoa yanaweza yakaendana na unayoyaondosha ndani ya ndoa. Ukiondosha ndani ya ndoa kile ambacho haukuwekeza ndani, utakuwa wewe ni mwongo. Ni kusema sura ya ndoa yako inaendana na yale unayoyaishi. Nilitaka jioni hii na muda huu, wakati ambao utafuata video hii, ubarikiwe kwa sababu utakuwa umechagua kuwekeza vitu vizuri ndani ya ndoa yako. Ikiwa unaandaa ndoa yako, jiandae vizuri unapowekeza vitu vizuri. Ikiwa uko ndani ya ndoa, jitahidi kutubadilisha ndoa yako na kuwekeza ndani vitu vizuri. Ubarikiwe na Mungu awe pamoja nawe. Tufuate yale yatakayokuja katika mambo ambayo tumewatayarishia. Mungu.